Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Injili ya Yohana mlango wa 18 mstari wa 16 mpaka ule wa 32, neno la Mungu linasema: Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema, na mngoja mlangoni, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mgoja mlangoni akamwambia Petro, wewe nawe je, yu mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu? Naye akasema, si mimi. Na wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto wa makaa, maana ilikuwa baridi, wakawa wakikota moto. Petro naye alikuwa pamoja nao anakota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia, ni mimi niliyowaambia wao, wanajua niliyoyanena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini? Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, huu mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ikawa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako. Basi Pilato akawaambia, haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu.
Ili litimie lile neno lake Yesu alilolisema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Amen. Mungu uliye mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo tunapofanya kukumbuka na kuiadhimisha Ijumaa Kuu ambayo ni ishara ya muhimu sana katika maisha yetu, katika Ukristo wetu na katika maeneo mbalimbali tuliyomo. E Bwana, tunakushukuru kwa zawadi ya neema, tunakushukuru kwa zawadi ya uzima, tunakushukuru kwa sababu wewe Mungu umebeba uhai wetu. Nasi tuwapo katika kutafakari neno hili, tunaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli aweze kutufundisha na aliye msaada wa kweli aweze kutuelekeza, ili sisi tupate kuyafahamu maandiko na tuweze kuukulia wokovu ndani yako. Karibu Roho Mtakatifu kwa ajili ya muda huu mchache, ili uweze kusema nasi kwa neno lako kwa utukufu wako. Amen. Washarika, tunaweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotafakari siku hii ya leo ambayo tunaita ni Ijumaa Kuu, ni Ijumaa ya tofauti sana. Kuanzia siku ya jana tulikuwa na siku inayoitwa Alhamisi Kuu. Maana yake katika mwaka mzima tunazo siku ambazo ni za tofauti sana katika maisha ya mwanadamu. Siku zote zinakuwa ni Alhamisi, wengine wanaita Alhamisi ya vikoba, wengine wanasema Alhamisi ya marejesho, lakini tunayo Alhamisi Kuu ambayo imepita siku ya jana, Alhamisi ya Yesu Kristo. Na leo tunayo Ijumaa Kuu katika Ijumaa zote, Ijumaa ya Yesu Kristo, siku ya kukumbuka inayoadhimisha na kuonesha mateso ya Yesu Kristo kwa ajili ya safari ya kumkomboa mwanadamu, kwa ajili ya safari ya kumkomboa mwanadamu. Ni siku ambayo Yesu Kristo alitufia kwa upendo usiopimika, alitufia kwa upendo usiopimika. Ni siku ambayo upendo wa kweli wa Yesu Kristo unaonekana kwenye maisha yetu. Ni siku ambayo Yesu Kristo alilipa kila aina ya uharibifu ambao mwanadamu alipaswa kulipa, lakini yeye akajitoa akayalipa yale yote ambayo tulipaswa mimi na wewe tuweze kulipia. Ijumaa Kuu ni siku yetu ya kukumbuka wokovu, ya kukumbuka wokovu na imani katika Yesu Kristo. Ni siku ya kukumbuka namna ambavyo wewe umemwamini Yesu Kristo kama ambavyo tumekiri katika ile imani ya Nikea. Siku inayotukumbusha kuwa alibeba yale tusiyoweza sisi kuyabeba. Alitubebea yale ambayo sisi hatukuweza kubeba. Alibeba laana ambayo tulikuwa nayo, alibeba adhabu mbalimbali tulizokuwa nazo, alibeba dhambi mbalimbali tulizokuwa nazo, akaenda nayo pale msalabani. Na alipofika pale msalabani hakunyamaza. Alipofika pale msalabani aliweza kuzungumza pia. Tumeona namna ambavyo wasomaji wetu wameweza kutusomea maneno mazuri sana. Akiwa pale msalabani anateswa, akiwa pale msalabani anapigwa misumari na mijeledi, anafanyiwa kila aina ya dhihaka, hakuweza kunyamaza. Na ndio maana kwa wale wanaofuatilia lile neno la sita alilolizungumza Yesu, anasema naona kiu, naona kiu, naona kiu. Maana yake yeye Anaona kutimizwa kwa jambo fulani juu ya maisha ya kwako. Anaona kutimizwa kwa jambo fulani kwenye familia yako. Na ndio maana alipozungumza lile neno naona kiu, akafuata na lile neno la mwisho akasema imekwisha. Maana yake kila aina ya uharibifu, kila aina ya dhambi, kila aina ya laana, kila aina ya mauti imekwisha pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema imekwisha. Imekwisha. Kwa hiyo tunaposherehekea siku hii ya Ijumaa Kuu, inatupa kutafakari safari yake ya kumkomboa mwanadamu. Safari yake ya kumkomboa mwanadamu. Kwamba hii safari ya kutukomboa sisi haikuwa rahisi kama ambavyo tunaweza kuizungumzia. Hii safari haikuwa nyepesi. Hii safari haikuwa ni ya lisali moja. Ni safari ambayo imechukua karibia siku nzima. Kila mahali alipopelekwa alienda. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya anasema alinyenyekea. Kila mahali alipopelekwa alienda tu. Sio kwamba alikuwa hawezi kuwajibu. Kuna saa alikuwa anatamani kuwajibu, lakini analinda lile kusudi ambalo amelibeba. Analinda lile kusudi ambalo linatakiwa kutimia. Kusudi la mimi na wewe kuweza kupata uzima. Kusudi la mimi na wewe kuweza kukombolewa. Kusudi la mimi na wewe kuweza kufunguliwa. Kusudi la mimi na wewe kuweza kupokea uzima wa milele. Kwa hiyo aliweza kulinda lile kusudi alilokuwa amelibeba. Na ndio maana ukisoma kwenye Injili ya Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu. Hajasema Mungu alilipenda kabila fulani. Hajasema aliwapenda watu wa aina fulani. Anasema Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo siku ya leo inatufanya tutafakari pendo kuu la Yesu Kristo, la yeye kusogea pale msalabani na kuweza kukata roho kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tuweze kupata furaha. Na aliposema imekwisha, maana yake kuna jambo limeisha. Kuna jambo linaisha kwenye maisha yako. Kifo chake kinatukumbusha ya kwamba ametubebea mambo mengi. Ametubebea mambo mengi. Na alivyotubebea, anatamani nini kwenye maisha yetu? Alipotubebea, anatamani sasa sisi tuwe na furaha, tuufurahie ule wokovu aliouleta, tuifurahie hii imani aliyoleta, tuufurahie huu Kristo ambao ametuletea. Na ndio maana ikifika ile siku ya Jumapili, wote tutashangilia, wote tutakuwa na furaha, kwa sababu Ukristo wetu umefungamanishwa na kifo cha Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo asingalifufuka, kwenye kile kitabu cha Wakorintho anasema kama nisingalifufuka, kuhubiri kwenu ingekuwa bure, kuimba kwenu ingekuwa ni bure, kuamini kwenu ingekuwa ni bure. Tunaamini, tunaimba kwa sababu ya huyu Yesu Kristo aliyefufuka. Bwana asifiwe. Asingekuwa Yesu Kristo, tusingekuwepo hapa tulipo. Asingekuwa Yesu, tusingekuwepo hapa tulipo. Sasa tupo kwa sababu yake. Sasa kama tupo kwa sababu yake, lazima tukubali ya kwamba Mungu ana makusudi na maisha yangu. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi na watoto wako. Mungu ana makusudi wewe kukubakiza kuiona Pasaka ya 2026. Mungu ana makusudi, anataka umpazie sauti, umwambie neno la asante. Bwana Yesu asifiwe.
Nini? Kwa sababu anasema asingalifufuka, asingalikufa, kuhubiri kwenu, kuimba kwenu, kumshuhudia Mungu kungekuwa bure. Ndio maana mimi huwa napenda sana wale wanaoshindwa kujibu kwamba kwa nini tunaabudu Jumapili. Tunaabudu Jumapili kwa sababu ndio siku ya ushindi, ndio siku ambayo Yesu Kristo amefufuka. Kwa hiyo tunasimama kwa ujasiri, tunasimama kifua mbele, tunamtangaza huyu Yesu Kristo aliyefufuka. Soma Biblia, inakuelekeza vizuri kabisa. Kwenye Wakorintho anasema kama nisingalifufuka msingalihubiri. Tungehubiri nini sasa? Tunamhubiri Yesu Kristo aliyekufa akafufuka kwa ushindi mkubwa, akatembea, akaja kwenye maisha yetu, na kila sheria iliyokuwa imetufunga ikatuachia kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Ijumaa hii, Ijumaa Kuu ni Ijumaa ya kutafakari safari ya ukombozi wa mwanadamu kupitia kifo cha Yesu Kristo. Alikukuta uko wapi anapokuokoa? Alikukuta uko wapi? Alikukuta unafanya nini? Alikukuta umeshika nini? Yamkini alikukuta hauelewi hata amri 10 za Mungu. Alikukuta hujui hata sala ya Bwana. Alikukuta uko jalalani. Alikukuta uko kwenye shimo. Alikukuta umezingirwa na dhambi. Yesu Kristo hapo alipokukuta akasema, sitakubali mwanangu aendelee kupotea, mimi ninayatoa maisha yangu kwa ajili yake. Ameyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuna imani yenye nguvu kupitia Yesu Kristo. Tuna furaha yenye nguvu kupitia Yesu Kristo. Tunafahamiana kupitia Yesu Kristo. Hivi asingekuwa Mungu, ungefahamu kwamba kuna mchungaji Matinya? Ungefahamu kwamba kuna watu huwa wanaimba kwaya? Ungefahamu kwamba kuna watu huwa wanamsifu Mungu? Asingekuwa huyu Mungu, wala tusingekutana kwenye hili hekalu, wala tusingekuja kumhubiri yeye, wala tusingekuja kumwimbia yeye. Tuko hapa tunafahamiana, fulani anaitwa fulani kwa sababu ya Mungu wetu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asingekuwa huyu Yesu wapendwa, tusingefahamiana. Nawaambia, kila mtu angebaki kwenye mkoa wake. Sasa ashukuriwe huyu Mungu aliyekuja, sio Mungu wa kabila fulani. Huyu Mungu ambaye tunamuazimisha kifo chake ni Mungu wa watu wote, na ndio maana anasema aliupenda ulimwengu akaufia ulimwengu ili mwanadamu aweze kuokolewa. Laiti Mungu angekuwa ni wa kabila fulani, kuna makabila yasingesikia Injili, kuna makabila wala yangesogea, yasingepokea kitu chochote. Lakini ashukuriwe huyu Yesu Kristo ambaye yeye hafungwi na kabila, yeye hafungwi na dhehebu, yeye hafungwi na namna unavyosogea kwake. Yeye anachokitaka sisi ni kutambua thamani ya wokovu aliyotupa. Tukishatambua thamani ya wokovu aliyotupa, tusogee kwake kwa moyo wa shukurani na kwa moyo wa unyenyekevu, tuweze kuzungumza naye, tuweze kuongea naye, tuweze kumwambia ya kwamba Mungu, nimefika mahali fulani, nimekwama, ninahitaji msaada wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Anasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu. Mstari Wa 8 anasema, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alipigwa kwa sababu ya makosa yetu. Mstari wa 8 kwenye ile Isaya 53. Alipigwa kwa sababu ya makosa yetu. Maana yake sisi tusingeweza chochote. Tena wakati mwingine tungetoa sababu nyingi sana. Akasema wanadamu naona watatoa sababu nyingi sana. Akaamua kusimama yeye. Wakagawana na mavazi, wakayapigia kura na mavazi, wakamtemea na mate, amenyamaza kimya. Wakamgeuza wanavyotaka, akanyamaza kimya. Wakampigilia na misumari, amenyamaza kimya. Ukiendelea kusoma Biblia inasema wakamtengenezea na taji ya miiba wakamvalisha kichwani. Hakusema kitu chochote. Alikuwa analinda makusudi ya wewe kukombolewa. Alikuwa analinda makusudi ya wewe kupona, makusudi ya wewe kukubalika, makusudi ya wewe kupata nuru, makusudi ya wewe magonjwa yako kupona, makusudi ya wewe kurejeshewa na kurudishiwa. Sisi leo hii kaneno kadogo tu unakata tamaa, huendi kwenye jumuiya, huendi kwenye kwaya, umezira, huji kanisani, umezira, hupigi makofi, umezira, hufungui kitabu cha tumwabudu Mungu wetu, umeweka kama pambo. Huyu Yesu hakupokea uzuri wowote, hakupokea sababu yoyote. Alienda mzima mzima akatufia. Huwa kuna saa na tafakari mwanadamu ambaye anavuta pumzi ya Mungu bure. Asubuhi amevuta, saa 1 amevuta, saa 2 amevuta, saa 3 amevuta, saa 4 amevuta, yaani anavuta masaa yote, sijui ni masaa mangapi hata sielewi, lakini ni masaa endelevu. Kila saa anavuta pumzi, anavuta pumzi, anavuta pumzi tu. Ingekuwa hii pumzi tunalipia, wengi tungeshindwa kulipia. Lakini hatulipii kwa sababu tupo kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Tupo kwenye mikono ya Bwana Yesu ambaye wakati wanatuchimbia shimo tuweze kudumbukia, yeye anasogea, analala, tunapita kwenye mgongo wake, tunakuwa salama. Yeye anakuwa ni daraja. Kuna mwimbaji mmoja anasema Yesu ni fimbo tembelea. Yeye amekuwa ni fimbo yetu, tunatembea muda wote tunaojisikia, hata kama kuna miiba, hata kama kuna michongoma, hata kama kuna misumari wameweka kwa ajili yetu, lakini hutuma malaika, hutuma Roho Mtakatifu, tunapita tunakuwa salama. Na ndio maana tukipita tukiwa salama, tunaanza kujiuliza ya kwamba tumefikaje mahali fulani. Majibu yanayokuja kwenye moyo wako, tumefika kwa sababu ya Mungu tu. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Kuna mwimbaji mmoja anasema, ni Mungu amefanya, ni Mungu. Zoruba na mawimbi nimemalizaje sijui. Yaani hajui, haelewi. Haelewi alipokuwa kwenye msongo wa aina fulani, haelewi. Hajui ile shida iliyokuwa imemwandama, hajui imeishaje. Neema ya Mungu imeingilia kati. Mungu ameingilia kati.
Maisha yetu. Mungu anaingilia kati hata kwenye kazi. Mungu anaingilia kati hata ofisini kwako. Mungu anaingilia kati hata njiani unapotembea. Unakosa amani kupita njia hii, unakwenda hii njia hii, sio kwa sababu ya akili zako, ni kwa sababu unatembea kwenye neema ya Mungu. Siku hiyo neema ya Mungu ikiondoka, basi unazama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Tujitahidi sana kumjua huyu Yesu Kristo vizuri, kuzijua na kazi zake, kuujua na uweza wake. Sio kuitwa tu Mkristo, sio kuitwa tu mfuasi wa Yesu Kristo. Kuna gharama alilipa kwa ajili ya wafuasi wa Kristo. Kuna gharama, kuna damu yake imemwagika kwa ajili ya hawa wafuasi wa Yesu Kristo wanaojiita tuna imani kali. Alilipa gharama Yesu Kristo. Hajalipa mwinjilisti, hajalipa mchungaji, hajalipa mzee wa kanisa, hajalipa mtu yoyote yule. Yesu Kristo amelipa gharama ya sisi sote, wawe wakubwa, wawe wadogo, wawe na vyeo, wasiwe na vyeo, lakini sisi sote yuko mmoja tu aliyemwaga damu kwa ajili ya maisha yangu mimi na wewe tuweze kukombolewa. Ndio huyu Yesu Kristo ambaye amekufanya leo uje ibadani, amekufanya leo uvae hata nguo nyeusi, kwamba Mungu, nakumbuka nilipokuwa kwenye giza, lakini katikati ya hilo giza wewe ukaleta nuru, na kama umeleta nuru, na sasa bado niko hai, ninatembea, ninapumua, ninakula, ninaimba kwa sababu ya wewe Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana, kanisa la Mungu. Kila aina ya pazia kwako liliondolewa. Ndio maana akasema imekwisha. Kila aina ya pazia, kila aina ya viambaza alienda navyo pale msalabani, pale Goligota. Na wale ambao wanafikiri tunahubiri stori, hatuhubiri stori. Yesu aliishi duniani. Hatuhubiri stori. Mwambie jirani yako hatuhubiri stori. Aliishi duniani na akatuacha tuendelee kufuata nyayo zake. Na ndio maana anasema amua kuwa vuguvugu au kuwa nini? Baridi. Amua kuwa moto au kuwa baridi. Yaani kama unataka kuwa Mkristo, usiwe Mkristo wa bahasha tu, usiwe Mkristo wa matukio tu, usiwe Mkristo wa msimu tu, kuwa Mkristo kindakindaki. Kwa nini? Kwa sababu ndo anataka hivyo. Mwambie mwenzako ndo anataka hivyo. Ukiwa Mkristo wa kwenye bahasha tu, wa kwenye matukio tu, wa siku fulani tu, tutakuacha hewani. Anasema Bwana wajua walio wake, nao wametiwa muhuri. Anawajua hata walio wake.
Amina.
Usiwe Mkristo wa kubipubipu, wa kutegea tegea, wa kusukumwa sukumwa, wa kuombwa ombwa. Kwani alikuomba? Yeye alikuomba wewe Mkristo? Si umeamua mwenyewe? Kama umeamua mwenyewe kuwa Mkristo, kaa tulia hapo, fuata neno la Mungu linasema nini. Ipokee Injili kwa imani, fanya mambo ya kanisa kwa imani, acha Hakusema huyu ni masikini sana na muacha. Oh, yeye alienda pale msalabani na kila aina ya mtu na makabila yote na vitu vyote tulivyokuwa navyo, akaenda navyo pale msalabani. Uje kwa Mungu kwa moyo, kwa imani, kwa heshima. Mwendee Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Amua kuwa mfuasi wa Yesu Kristo kindakindaki. Huyu mwinjilisti Irene huyu atatumika hapa kesho na kesho kutwa ataenda mahali pengine. Mchungaji Matinya atatumika hapa, ataenda mahali pengine. Usiwe Mkristo wa mchungaji Matinya wewe. Mchungaji Matinya hana mahala pa kukupeleka, hata kukufia msalabani kwa nusu tu amekimbia. Bwana asifiwe. Wanawaambiaga wainjilisti wangu ni mashahidi. Huwaga nawaambia kila Jumanne na kikao, nawaambiaga hivi, usiwe na washarika mfukoni mwako. Una washarika walete hapa kwa Yesu. Tena nikawaongezea nikasema hivi, nilikuwa na wapa utumishi, nikasema hivi, yaani hata kama una Mkristo ambaye anakutunza fungu la kumi, amekupa fungu la kumi, lakini amekosea, yaani unaona kabisa huyu anaenda jehanamu. Nikawaambia hivi, usiogope kumkemea huyo Mkristo, mkemee. Fungu la kumi pokea, kula na kumkemea, kemea. Kwa nini? Ndio Mungu ametuambia hivyo. Kwenye ile Wakorintho wa kwanza anasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Yaani mumfuate mwinjilisti kama na yeye anavyomfuata Kristo. Mumfuate mzee wa kanisa kama na yeye anavyomfuata Kristo. Sasa unanipa mimi fedha, unataka mimi nile fedha, alafu unataka nisikemee dhambi, alafu unataka niipambe pambe injili tu. Hamna kupamba pamba, na fungu la kumi tunakula. Yesu amekuja, amelipa gharama. Na sisi tunatakiwa kuhubiri injili ya kweli. Uwe Mkristo mwaminifu, mpenda neno la Mungu, unayependa watumishi, bila manunguniko, bila malalamiko, bila masimango. Soma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo kwa mwaka. Usiwe msharika wa kuja kusikia tu neno hapa linasema nini. Hata kwenye maisha yako nyumbani neno linasema nini? Muulizeni baba mchungaji yuko hapa. Muulizeni mkitoka hapo, atawaambia kutoa fungu la kumi lazima, kutoa mavuno lazima, kutoa sadaka lazima, kushiriki matukio yote lazima, kusoma neno pale nyumbani lazima, kuwa na chumba cha ibada lazima. Hey, Bwana asifiwe. Hey. Oh, kuna mtu mmoja aliniambia, nilimwambia hivi, nilisema hivi, unapojenga nyumba hakikisha umekumbuka na kutenga chumba cha madhabahu yako na Mungu. Akanambia, kwa hiyo nibomoe nyumba niliyojenga? Nikamwambia usibomoe, ila miongoni mwa vyumba ulivyo navyo unaweza ukatenga.
Kuzungumza na Mungu, alienda madhabahuni, alimjengea Mungu na madhabahu. Sasa wewe uko nyumbani unataka kuzungumza na Mungu, unafanyeje? Pale sebleni ndo madhabahu, pale sebleni ndo unateta watu, pale sebleni ndo unapiga watoto, pale sebleni ndo unafyeka kila mtu, unafyeka na mikopo ya watu pale sebleni. Mungu atakaa hapo? Mwambie mwenzako hakai hapo. Asikilize namna ulivyofyeka watu vikoba, mnamnyima mkopo mtu, asikilize hayo kweli madhabahuni? Kubali kuwa Mkristo hai. Mkristo hai anayetembea kwa nguvu zote, analinda kwa sababu ya upendo wa Kristo. Mkristo anayetembea kwa nguvu zote. Ninavyosema Mkristo anayetembea kwa nguvu zote, maana yake tukigeuka nyuma tuone Ukristo wako, tukienda mbele tuone Ukristo wako, tukirudi kulia tuone Ukristo wako. Usiwe Mkristo hapa kanisani alafu tukitoka hapo nje ya geti wewe unaanza mambo ya kwako. Marufuku. Simama tuombe. Tutakwenda mbele za Mungu kuomba. Siku ya leo tumesema ni kukumbuka Ijumaa Kuu ambayo Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Viko vitu ambavyo kwenye maisha yako unatamani Mungu aende navyo msalabani, na viko vitu ambavyo unatamani sana Mungu aendelee kukutendea kwenye maisha yako. Enda mbele za Mungu, umwalike Mungu kwenye maisha yako, na umwambie ile siku ya Jumapili ambayo tunasherehekea ufufuo wako, akuvalishe vazi jipya, akuvalishe vazi jipya. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Mungu uliye mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya alasiri ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako, tunakushukuru kwa ajili ya kibali, tunakushukuru kwa ajili ya upendo. Siku ya leo tunakumbuka upendo wa wewe Yesu Kristo na sisi wanadamu. Siku ya leo tunakumbuka siku ya imani yetu. Tunakumbuka siku ambayo tumeweka agano na wewe la kuwa waumini wa kweli, la kuwa Wakristo wa kweli kwa kufa kwako na kufufuka kwako. Tunakushukuru mno Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tumelisikia neno lako la uzima likizungumza nasi ya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Tumepona katika maeneo mbalimbali. Tumepona kwenye biashara, tumepona kwenye familia, tumepona kwenye kanisa, tumepona kwenye njia zetu, tumepona kwenye madhaifu mbalimbali tuliyokuwa nayo. Tumepona e Bwana, tumepona. Tumepona kupitia wewe, kupitia kifo chako Yesu Kristo unatengeneza maisha yetu. Kupitia kifo chako unabadilisha historia zetu. Zile historia za nyuma unazifuta, unatuanzishia historia mpya e Bwana. Nami Yesu ninakuja kwako, kila mmoja aliyeingia mahali hapa e Bwana, Wakristo wa kike na wa kiume, badilisha maisha yao, badilisha utumishi wao, badilisha mawazo yao na fikra zao e Bwana. Vile walivyokuwa wanawaza e Bwana, kama waliwaza tofauti, kama walinena tofauti, kama Walifikiri tofauti. Roho Mtakatifu, ninaomba ingia kwenye maisha yao, fanya matengenezo, fanya mabadiliko, ili tuwe Wakristo wale ambao e Bwana tunasogea kwako kwa ujasiri, ili tuwe Wakristo e Bwana wale ambao kweli tumekuwa Wakristo kutoka ndani ya mioyo yetu. Mungu tusaidie e Bwana. Wapo wengine ambao wanapokuja ibadani hawajui wanamwendea nani, hawajui wanakuja kufanya nini, wala hawajui na kuelewa kitu chochote kile. Mungu tunakuja kwako, wasaidie e Bwana, wasaidie e Bwana, ili waweze kukufahamu wewe, waweze kukujua wewe, waweze kukupenda wewe, waweze kukushika wewe, waweze kukuishia wewe, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunajizabiu mioyo yetu, tunazabiu na roho zetu, tunazabiu na miili yetu, ambayo Mungu unasema miili yenu ni hekalu la Bwana. Tumesogea kwako e Bwana, tuchunguze ndani ya mioyo yetu, chunguza na mawazo yetu, chunguza na mioyo yetu, ili uone kama iko njia inayoonekana ndani ya mioyo yetu. E Roho Mtakatifu, tunakukaribisha wewe Bwana. Wapo wenzetu ni wagonjwa, wanahitaji kupona kupitia kifo chako. Wapo wenzetu waliokata tamaa, na wengine ni wafungwa e Bwana, wamefungwa na mambo mbalimbali. Tunaomba neema yako yenye nguvu ikapite juu yao, neema yako yenye nguvu ikapite katikati yao, neema yako yenye nguvu ikapite kazini kwao, neema yako yenye nguvu ikapite kwenye familia zao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unavyosema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ipo mizigo mingi tunatamani uipumzishe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nasi Bwana tunaungana nawe katika lile neno ulilosema, imekwisha, mateso yamekwisha, huzuni imekwisha, magonjwa yamekwisha, dharau zimekwisha. Tunavaa utu mpya e Bwana, tunavaa muonekano mpya, tunakuja kwako tena tukiwa na ujasiri na furaha tele, kwa sababu ya ulinzi na upendo wako, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote tumeomba kuamini na kukushukuru wewe Mungu uliye hai. Amen. Sharika tuketi. Karibuni kwa sadaka Tumaini Kwaya wakiimba.
Naam, ni ibada ya Ijumaa Kuu hapa katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati ambayo inaendelea hapa msikilizaji, lakini kumbuka kilichotoka kuongelewa ni neno la Mungu ambalo limeletwa kwako na mtumishi mchungaji wa zamu siku hii ya leo, Pokea Matinya, ambaye amekuletea ujumbe mzuri siku hii ya leo. Kumbuka ni ibada ya Ijumaa Kuu ambayo pia Wakristo kote duniani wanaendelea kuadhimisha kile ambacho ni kimeasisiwa kufa kwake Yesu Kristo, ambaye alizichukua dhambi za kila mmoja mmoja, akionyesha upendo mkuu, lakini vile vile akikuachia somo kwa namna ya kutafakari safari ya ukombozi wa maisha yako, kwa sababu alifia ulimwengu kwa ujumla. Na wakati mwingine pia kila mmoja mmoja katika kutafakari na kuangalia namna gani maisha yake yako. Lakini hapa tuko timu nzima ya ufundi, wako hapa pia wenzangu ambao kwa pamoja sote tunaendelea kukuletea matangazo haya moja kwa moja, ambapo wakati huu sasa Nimekwambia hapa tupo na waumini ambao wote kwa pamoja wanaendelea na zoezi hili la kutoa sadaka. Niko hapa mimi ni Isaac Justin, wenzangu, lakini vile vile ambao nimeambatana nao yuko Anthony Makoe, lakini vile vile yuko hapa Ombi Lukman, bila kumsahau Rashid Lukungu, ambao sote kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya kukuletea hiki ambacho kinaendelea katika kanisa hili la KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati. Na msikilizaji, wakati huu pia ibada hii ikiwa inaendelea, pia umepata kusikia maneno mengi kutoka kwake Mchungaji Pokea Matinya ambaye amekuletea neno la Mungu, na zaidi pia ni kwa namna ambavyo amekugusia pendo kuu la Yesu, kwa namna ambavyo pia amekugusia namna unavyopaswa kutafakari maisha yako, namna ambavyo unapaswa pia kuangalia upendo ambao Bwana Yesu alionyesha kwako mpaka kufa msalabani kwa ajili yako. Aliteswa na mwisho wa siku akachukua kile ambacho umeendelea ama namna ambavyo tayari wewe unapaswa kuitafakari maisha yako, lakini vile vile na namna ambavyo sote kwa pamoja tunakumbuka kumbukumbu hii muhimu zaidi katika ulimwengu wa Kikristo. Na kumbuka pia ibada hii msikilizaji, kwa mujibu wa ratiba, baada sasa ya kutoa sadaka itaendelea na ratiba nyingine ambazo sasa tutaendelea kukuletea kile ambacho kinaendelea katika ibada hii ya kanisa la KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati. Timu nzima ya ufundi iko hapa ikiongozwa na Omari Lukmani, lakini vile vile Anthony Makoe yuko hapa, bila kumsahau Rashid Lukungu, nami ni Isaac Justin msikilizaji. Lakini kwa sasa basi tuendelee kusikiliza na kutazama kile ambacho kinaendelea katika ibada hii.
Wangu, wewe uzima wangu, nimekujia naleta vyote ulivyonipa, ni moyo hata na kwazo. Na kwa huruma yako katika yeye tumeuona upendo mkuu. Tunakuomba uziangazie roho zetu ili tuweze kutafakari ukombozi huu au wasio na ufahamu juu ya maana ya damu yake mwana wako. Utusaidie na kutuwezesha tukutumikie vema na kulitangaza jina la mwana wako Yesu Kristo. Na zaidi yako tunaomba kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako na watumishi wako wamekuletea kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Wabariki, uwalinde na kuwatunza kwa utukufu wa jina lako takatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Uliye sulubishwa mtakatifu Bwanangu, uwenga ushindani, uniombe mimi uliye sulubishwa mtakatifu Bwanangu. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, Ndipo nimwombapo Mwokozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, tinonya alipo. Tumefika ibada yetu Jumaa na nzuri.
Kristo tifu ambayo yameandikwa Isaya 53 mstari ule wa 5 mpaka wa 7, lakini Yohana 18 mstari wa 16 mpaka ambapo Mungu ameonyesha upendo mkuu kwako, lakini vile vile sasa ilikibaki deni kwako la kutafakari safari ya ukombozi wa maisha yako, lakini vile vile na namna ambavyo Yesu alikufia msalabani kwa ajili ya kuzikomboa na kuzipokea dhambi zako. Wakati huu pia mwenzetu Rashid Rukungu angalau akitoa salamu kutoka kituo kizima cha CGFM Radio kwa ajili ya huduma hii ambayo sisi tumekuletea huduma yote kwa siku hii ya leo tangu mwanzo wa ibada mpaka wakati huu.
Asante, tunashukuru. Kwaya kuu mtaimba pale nje, na hapa ndani tutatoka na wimbo nambari ya 91.
Lakini kwa sasa pia hebu tuendelee kusikiliza na kutazama kile ambacho kinaendelea kwa sasa, msikilizaji, kabla ya kuja kutamatisha hapa matangazo haya moja kwa moja.
Tokayo Akosa jiwa akioga husafishwa kweli. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu umekutana anakufa.
Tusimame hapa.
Kwa ajili
Wakaya baba. Tusimame hapa hapa. Kule kuna jua.
ilimpatia wokovu mwizi kule mtini, na amini siyemtafuta inanisafisha.
Sogea.
Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu umekutana anakufa kwa ajili yangu. Karibuni kwaya kuu.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Cg Online TV, hapa ni katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati, ambapo ibada ya sikukuu ya Ijumaa Kuu pia tumetoka hapa kupata maneno mazuri kutoka kwake Mchungaji Pokea Matinya ambaye amekuletea ibada nzima kwa ujumla katika kanisa hili la KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati. Lakini kumbuka pia yako mengi ambayo yamezungumzwa, yako mengi ambayo pia yanabaki kwako kama swali la kujiuliza katika maisha yako. Wakati pia ukiendelea kuitafakari siku hii muhimu, hasa kwa Wakristo kote duniani wakiendelea pia kukumbuka kifo na mateso ya Bwana Yesu Kristo, namna ambavyo alijitoa pia msalabani kwa ajili pia ya kuzichukua dhambi zako, lakini vile vile namna ambavyo aliupenda ulimwengu kwa ujumla. Yako mengi ambayo unapaswa kuyatafakari, mwenendo wa maisha yako, lakini na namna ambavyo pia wewe umepokea kujitoa huku kwa Yesu Kristo, lakini vile vile namna ambavyo pia Yesu aliufia ulimwengu, pendo kubwa alilolionyesha, na namna pia wewe unapaswa kutafakari maisha yako, lakini vile vile kama bado hujachukua hatua na kuangalia namna gani pia unaweza ukakumbuka kifo cha Yesu Kristo na namna ambavyo alijitoa katika maisha yako. Sisi hapa hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imekuletea matangazo haya moja kwa moja, Rashid Rukungu, Omari Lukman, bila Kumsahau pia Anthony Makoe. Mimi ni Isaac Justin. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini bila kusahau pia kwenye YouTube channel yetu ya CG Online TV na moja kwa moja masafa yako bora ya 88.5 CGFM Radio ambayo mara zote nakutangazia kutoka Tabora, Tanzania. Kwa sasa hatuna la ziada na matangazo haya moja kwa moja tunarudisha studio kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Asante.